Nyumbani, si umeelewa? Simba hii ndio ilimfunga AS Vita kwao na Simba hii ndio imemfunga Al Ahly juzi. Kwa hiyo kama utaibeza utaongea kwa utashi wako tu, kwa kupunguza, ujue watakaoongea ujue wana stress zao kutokana na maisha yao wanaoishi kupitia vilabu vyao. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kupitia sare hii wakatubeza. Lakini mimi napenda niseme kwamba wachezaji wa Simba wamepambana dakika zote 90. Isipokuwa bahati kama ilikuwa sio yetu, lakini dakika za mwisho Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kusawazisha goli. Mimi napenda kusema kwanza niwapongeze sana wachezaji kwa juhudi kubwa walioifanya, kwa sababu nadhani kama tungepoteza hali ingekuwa ngumu zaidi. Lakini mimi naamini kabisa kwamba gepu la kwenda kuchukua ubingwa dhidi ya mtu anayeongoza ligi ni dogo sana, wala haliwezi kutusumbua kwa sababu yeye anafungwa siku teleza kama hivi, kupata sare ni nadra sana. Sisi tuna asilimia 99 ya kila game kushinda. Kwa hiyo mimi naamini kabisa swala la ubingwa Simba liko pale pale, hakuna wa kutuzuia, na Simba ndo mabingwa watarajiwa wa klabu bingwa Afrika na mabingwa wa ligi kuu ambao tunakwenda kutoa muda si mrefu, hakuna wa kutuzuia.
Oi, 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 oi. Hey.
Sare, imeshindwa kuwafunga Prison kwa mara nyingine.
Kawaida kwenye mpira hayo tunayaona hata Ulaya, kwa sababu mnaweza hata mkawa nane, lakini yale mapambano yenu mnayopigana mguu wa
Vizuri, Morrison anaongea na benchi la ufundi vizuri na uongozi vizuri, amani ipo. Yani hakuna, ndio maana nikawaambia kuna siku moja nilizungumza nikasema kuna mwandishi wowote alienda kumhoji nani Mkude kwamba ilikuwa na tatizo gani. Sasa hivi Mkude si unamuona performance vizuri, anacheza mpira vizuri. Kwani kuna habari yote wewe ulisikia kwamba Morrison alimbaka mtu, eti nani Mkude alimbaka mtu, alifumaniwa, alifanya hivi, alimtongoza mtu? Hamna. Kwa hiyo Simba inaenda kwa habari makini. Fuateni peji ya Simba inazungumza nini? Fuateni uongozi wa Simba unazungumza nini? Hizi habari za uchochoroni redio mbao achaneni nazo.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga leo wengi sana walikuja hapa katika dimba la Mkapa na wamefurahia sare yenu. Wanasema wao wataendelea kubaki juu kileleni. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Sasa niwaambie wao wana mechi ngapi na sisi tuna mechi ngapi? Wao wana mechi 23, sisi tuna mechi 20. Mechi tatu. Kuna pointi ngapi hapo? Kuna pointi 9 tukiongelea. Tuna uhakika kwamba tutawini hizo mechi 9 na tutakaa kileleni, na tukishakaa kileleni naamini mpaka ubingwa, kwa sababu ubingwa ni wetu na hakuna Tanzania, na hakuna mtu yoyote Tanzania kuweza kutuzuia sisi kama Simba kuchukua ubingwa mara 30 hata mara 60. Sisi tunaamua kutumpe nani ubingwa wa ligi kuu. Tunaweza tukakaa na Namungo, wewe kijana wetu, kwa sababu umetuwakilisha, tuko pamoja, tunaweza tukakaa chini tukanywa chai tukazungumza, wewe chukua ubingwa. Au Utopolo waache waendelee kufukuza makocha na viongozi wao. Sisi tunachanja mbuga. Sasa hivi sisi hatuangalii kwamba wao wanavurugana wanafanya nini, kwa sababu ukishaingia kwenye mvurugano wa mtu mwingine wewe utaloba step. Utatoka njia nyingine, utaanza kumwangalia yule. Sisi tunaangalia square imekaaje, square imekaa hivi, tunachanja mbuga.
Wanasema adui yako muombee njaa.
Ndio
Kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba umefurahia kazi ya kutimuliwa Yanga?
kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema huwa baadhi ya viongozi wa Yanga wanafuata mhemko wa mashabiki. Ule ni mhemko. Wewe kazi kama kazi huwezi kumfukuza kazi. Tuchukulie kama Nizar Khalfan ana mwezi mmoja pale kwenye klabu ya Yanga. Maskini ya Mungu, hajui lolote, haja perform vizuri, hajaonyesha uwezo wake. Kuna yule Lucky Dube, sio anatoka Nigeria, maskini ya Mungu, hata hatuwezi kumzungumzia yule Rasta yule. Hajui lolote, hajui Yanga ikoje, hajui Yanga inacheza vipi, hajui kwamba ikienda mkoani kuna mbinu gani, kuna nini. Basi wewe unakaa tu akili from nowhere unafukuza kocha. Kazi ni mzuri. Nataka niwaambie wamefukuza kazi kwa sababu tu basi wameona haya matokeo, sare karibia na.
Nimefurahia kutokana na kocha wetu. Katika game zote ambazo tumeangalia ambazo tumefungwa, kwanza kocha wetu aliopita hakuna mechi hata moja tulofungwa goli moja tukarejesha. Lakini leo nimeona kitu tofauti ambacho kocha wetu katuletea, mbinu ambayo kufanya back to back, yani kurudisha goli moja. Tulifungwa na Masabu ile tulishindwa kurejesha, huyu president katufunga kurejesha. Lakini leo kocha hajafanya kitu kimoja kikubwa sana Simba ambacho makao sijakiona, kufungwa goli moja alafu akashambulia mpaka akaliweza kulirejesha yani. Ile pale na msifu wa kocha, vile vile na sifu na wachezaji wetu. Wachezaji wetu sasa hivi wamejituma. Yaani mchezo wa leo hata tuende fungwa, hata isara nimefurahia ila sijafurahia. Nimefurahia sana kuliko kutofurahia. Sare leo nimefurahia kwa sababu kwanza wachezaji wetu wamejituma. Na wametaka, wamejua kama wapinzani wetu wapo pungufu na wamejitahidi, nafasi nyingi wametengeneza, isipokuwa kuna ule binadamu au mpira zaidi wametushinda sijui kwa mbinu gani. Ila kiufupi mimi ambacho najivunia leo ni kumsifu kocha wetu. Kwa hiyo na mimi naamini timu yote itakayokuja sasa hivi na kocha kashaiuona ugumu wa ligi kuu, kwa sababu kama sasa hivi itakuwa ni mechi yake ya tatu au ya nne kucheza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hajajua ule ugumu Wa ligi koje na kimataifa. Kimataifa najua kwa sababu Almeida kashafundisha, kuna najua Almeida kwa uzoefu gani. Lakini ligi hajajua ugumu wake na leo ndo kajua ugumu wa ligi ni upi. Mimi najua na naamini kocha wetu atajipanga vizuri na tutapata
Kila mtu ameona. Kaka, sisi Simba watu wa mpira tunao. Yule maestro Magoli, Celestus Magoli, yule ana kijiji cha kina Pop wale hatari.
Kafanya nini? Maana umeonekana kumtaja na kumsifia sana.
Timu aliyotujengea Simba Sports ingekuwa timu ile ya zamani.